Nimepata nafasi ya kuwasikiliza baadhi ya walipa kodi, wanaridhika na huduma zinazotolewa na tutaendelea kuwawezesha staff wetu ambao ni wazuri sana ili waendelee kutoa huduma nzuri na kuwezesha biashara za walipa kodi nchi nzima. Nimepata nafasi pia ya kukutana na viongozi wa wafanyabiashara ambao nimeongea nao. Kwanza, kwa niaba ya TRA niwape pole sana kwa ajali ambazo zimetokea Mwanza za moto za wafanyabiashara. Wenzetu wa TRA hapa walikwenda na wakatoa pole na wakatoa msaada wanaoweza. Sisi tunaungana na wao kutoa pole sana kwa wote walioathirika, na tutashirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba majanga kama hayo yanakuwa hayapo au yanaondoka kabisa. Lakini la pili, kwa hawa wamenieleza hapa, wapo wale ambao walikuwa na biashara zao ambazo sasa hawana. Nafikiri sheria iko wazi na sisi tutaitekeleza, kwa sababu hawana kipato, hawapaswi tena kuendelea kuwasilisha return zao mpaka pale watakapoanza kufanya biashara. Kwa hiyo tutakuwa nao na yale ambayo tunaweza kuwasaidia. Nitoe wito sasa kwa viongozi wa wafanyabiashara walete case by case in writing, na mimi mwenyewe ndashirikiana na wenzangu kuwasaidia kwa yale ambayo yako ndani ya uwezo wangu, ili warudi tena kwenye biashara zao waendelee na maisha yao kama kawaida.
Leo tunafurahi kwamba tumepata ugeni na tumepata nafasi na kutembelewa na Mheshimiwa Kamishna, na moja ya concern yetu ambayo sasa tunataka kumweleza ni kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari na kamishna vile vile, ndani ya miezi miwili kati ya mwezi wa sita na tarehe 25 mwezi wa sita mpaka tarehe 30 ya mwezi wa saba kumekuwa na matukio ya moto ambayo yaligharimu biashara za wafanyabiashara wenzetu. Na kamishna wa mamlaka ya mapato, kiukweli ni kupongeze sana na niwapongeze vile vile viongozi wetu wa mkoa, tukianza na meneja wa mkoa, msaidizi pamoja na Mr. Morgan. Kiukweli wamekuwa wakitusaidia na hata kuhusiana na hili swala la janga la moto wameweza kuhandle vizuri sana yale ambayo yalikuwa yakiwahusu kwa upande wao na katika ngazi ya mkoa.